Walamma, na pale ambapo anjaat, walipomjia rusuluna, wajumbe wetu, Lutan, Luti. Luti alifikiwa na malaika, na tulisema kuwa malaika hawa kwanza walipita kwa binamu yake Ibrahim au kwa ndugu yake Ibrahim, ambao walikuwa ndugu wazee wao hawa Ibrahim na nani? Na Lut. Na Lut alikuwa mfuasi wa Ibrahim, anamfuata Nabii Ibrahim. Baadaye akahama akenda akaoa katika mji wa ugeni na akapewa nafasi ya kuishi kwenye mji huo wa ugeni. Hawakuwa jamaa zake, lakini walikuwa wakwe zake na shemegi zake. Akaishi huko katika miji ya Sodoma na Gomora, ambayo sasa kiramani imo ndani ya Israeli, lakini wakati ule ilikuwa ndani ya Iraki. Wakati huo, wakati wa Lut, ilikuwa ndani ya nini? Ya Iraki. Lakini kwa mgao wa sasa wa dunia imo ndani ya nini? Israeli. Kumbukeni hilo. Miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ndani ya Iraki wakati ule, lakini sasa imo ndani ya nini? Ya Israeli, kwa mujibu wa mgao. Tukizungumza hivi inakuwa tabu wakati mwingine, kwa sababu wakoloni waliigawa dunia kwa namna walivyoitawala, sio kwa namna walivyoikuta. Kwa namna walivyoikuta, Burundi na Rwanda zilikuwa sehemu ya Tanganyika, na kama sasa tuna Tanzania, ilikuwa Burundi na Rwanda ni sehemu ya Tanzania. Na ndio maana ukitazama ramani ya Tanganyika au Tanzania utaona kama kuna mapengo mawili kule juu. Kwa mtu anayetazama ramani za kijiografia, yale mapengo mawili ni sehemu za Burundi na nini? Na Rwanda. Burundi na Rwanda zilikuwa sehemu ya Tanzania kwa maana ya Tanganyika, lakini mgao wa wakoloni wakazipa zile wa Belgiki na Wafaransa, wakachukua zile, Mjerumani akazichukua hizi, hasa katika mwaka 1885. 1885 wakoloni walipokaa kikao chao cha kuigawa Afrika katika makoloni mbalimbali, ndio sasa Burundi na Rwanda zikawa ziko chini ya Belgium au Ufaransa. Ufaransa na Belgium ilikuwa namna yake moja. Hii Tanganyika ilikuwa chini ya Mjerumani na Mombasa ilikuwa chini ya Zanzibar mpaka mwaka 1838 mpaka 1892. Hii Mombasa, ukanda wote ule wa Duga nini, Mombasa, Lamu, Pate, yote ilikuwa mpaka Kismayo ya Somalia ilikuwa chini yetu sisi. Baadaye ikagawiwa ikaondolewa chini ya Zanzibar. Kilwa, Mafia zote zilikuwa Zanzibar, mpaka Sofala ya Msumbiji ilikuwa Zanzibar, Kilambo zote zilikuwa Zanzibar. Ndio maana ukakuta ujio wa Makonde na nani nani huku ni kitu cha kawaida sana. Haya, tendeni. Kwa hivyo dunia, migawanyo hii ya nchi inaweza ikenda ikabadilika, lakini mamlaka zinakwenda zinapungua, zinakwenda zinapungua. Ukirudi kwenye kiko kitabu kimoja wanauza sijui sasa hivi kwenye baadhi ya maktaba kisa wanauziwa wazungu, nafikiri hata ukienda kule airport juu kule wanavyo, sijui au vinapotea potea wakati mwingine wazungu wananunua sana, vinaitwa Zanzibar Metropolis of Eastern Africa. Zanzibar hiyo ya kale wanaianzia na Sofala ya Msumbiji mpaka Kismayu ya Somalia, Ras Afuni mpaka Ras Wardafui. Kuna Ras Afuni na Ras Wardafui. Hiyo Zanzibar ya wakati huo, pamoja na visiwa vyetu, pamoja na Mafia, Dar es Salaam yote ilikuwa Zanzibar ile, mpaka unafika pale Ubungo, Ubungo Mataa pale, ile yote ilikuwa Zanzibar, yote ilikuwa sehemu ya Zanzibar. Inakwenda zake tu inapanda yote, Bagamoyo ilikuwa Zanzibar, Mwenge ile yote, Tegeta zote zilikuwa Zanzibar. Huku Mtoni kwa Azizi Ali sijui wapi, nani Mkuranga, Rufiji, Somanga hiyo Rufiji zote mpaka Mtwara zilikuwa Zanzibar. Sehemu kubwa sana. Sasa inakwenda ikipungua, inakwenda ikipungua mpaka tukabaki na visiwa vingapi?
Viwili. Sasa na nchi zamani zilikuwa zinakuwa kubwa alafu zinageuka ndogo, na dunia hii ilivyo inaunda nchi, inabomoa nchi, inaunda nchi, inabomoa nchi. Kwa hivyo ukisoma katika historia, wakati mwingine utakwenda kwenye mipaka ya kizamani, kumbe si mipaka ya sasa, au utakwenda kwenye mipaka ya sasa, kumbe ni ya zamani. Kwa hivyo lazima ufahamu inapozungumzwa inazungumzwa eneo gani.